KANU National Chairman and Baringo Senator Gideon Moi met KANU delegates from all the 12 Kakamega sub-counties in Khwisero to discuss on ways of strengthening the party and recruiting new members. Moi says the party has embarked on a membership recruitment drive that mainly targets women and the youth, as Willie Lusige reports. Also, we are still working on that report on the KANU National Chairman and Baringo Senator Gideon Moi meeting KANU delegates from all the 12 Kakamega sub-counties. We'll be bringing you more details of that meeting, even as alignments and realignments continue to be witnessed in the political space. I understand we have that story. Let's take a look at Willie Lusige's report.
As political parties gear up for the 2022 general election, KANU Party has embarked on a mission to strengthen the outfit at grassroots ahead of the 2022 general election. The party leadership led by KANU chairman and Baringo Senator Gideon Kipsielei Moi met KANU delegates from all the 12 Kakamega sub-counties in Khwisero. The newly unveiled KANU Executive Director George Wainaina said the party targets to have at least 1,000 members in each one of the 60 wards in Kakamega County.
Tuko na shida sana na ile maneno yetu ya wakina mama, sababu mnakumbuka wakati ya mzee Moi tulikuwa na watu wa mama wa KANU ambao ni watu wa KANU ambao ni watu mainstream. Tulikuwa na wamama wa maendeleo. Makanisa yenu kwenu hakuna kanisa ambao haina group ya wamama. So we want to bring those women, all of them, ndio tukue na women ambao wataweza kusema hawa ni wamama ana ni wamama wa KANU. Lakini sasa hiyo kazi ya kufanya na youth na wamama na kufanya hiyo maneno ya secretariat, hiyo ni kazi yangu.
On his part, KANU chairman Gideon Kipsielei Moi said the party recruitment drive targets women and the youths. Moi said despite having a good working relationship on BBI with President Uhuru Kenyatta, former Prime Minister Raila Odinga, Amani leader Musalia Mudavadi, and Wiper and Ford Kenya party leaders Kalonzo Musyoka and Moses Wetangula, he was committed to making KANU a formidable force.
This race which we are in, na ile team ambayo tuko nayo, tuko na rais ambayo tuko sisi wote pamoja, tuko na Mheshimiwa Raila Odinga tuko pamoja, tuko na Mheshimiwa Musalia Mudavadi tuko pamoja, tuko na Wetangula tuko pamoja, tuko na Kalonzo tuko pamoja. Yes? Lakini sisi lazima tuchunge nyumba yetu kwanza,
He also underscored the importance of Building Bridges Initiative BBI and making it a success. He urged delegates to focus more on activating the party grassroots network.
Hii ni kitu ambayo inaweza kutusaidia because inaongeza pesa mashinani. Inaongeza constituencies kwa sijui mmeongezwa constituency ngapi mbili. Mkiongezwa constituency mbili mmeongezwa 10 wards. Mmeletewa pesa ya CDF. Mmeongezewa 35% of the devolved functions na pesa kila kitu. Kwa hivyo sisi tunaunga mkono hii kitabu.
si ndio? Let's dive to the people. Hatutakutana tena kwa hapa kwa room, tuende kwa wananchi, tufanye mkutano yetu, tusalimie wananchi, twende. Yes, but we engage vigorously and aggressively with the people.
Hata sisi ANC, it is very clear in our mind that sisi peke yetu we cannot get presidency alone. Lazima itabidi tushirikiane na watu wengine.
Willis KTN News, Khwisero, Kakamega.
Meanwhile, KANU National Chairman